Kichwa cha somo kizuri sana, na hili somo ukilizingatia ukalisikiliza vizuri sana, lipo jambo fulani Mungu anaenda kutenda kwenye maisha yako. Tutakuwa na ujumbe wa kichwa ambacho kinasema kujua njia ya mafanikio yako. Kujua njia ya mafanikio yangu. Tukijitoa kwa ajili ya Yesu, tukijitoa kwa ajili ya nini? Tukijitoa kwa ajili ya nini? Yesu sema sana, mwambie mwenzako tukijitoa kwa ajili ya Yesu, kufanikiwa ni rahisi sana. Ni rahisi nini? Ni rahisi nini? Sana. Petro alitoa mfano, Petro alitoa chombo chake, alitoa nini? Alitoa nini? Chombo chake kwa ajili ya Yesu Kristo. Mwambie kwa ajili ya Yesu Kristo. Akatoa chombo chake. Mwambie sema tena, akatoa chombo chake kwa ajili ya Yesu. Baada ya muda mchache, baada ya muda nini? Mchache, wale watu wakabarikiwa sana, wakapata samaki nyingi. Toka wameanza kufanya ile kazi ya uvuvi, hawakuwahi kupata samaki kama zile. Kama wangekuwa wamewahi kupata wasingeshangaa, wasingefanya. Wasingeshangaa, nani wasingeshangaa. Kwa sababu alitoa nini? Alitoa nani? Alitoa kile chombo chake kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Nani? Kwa sababu ya Yesu. Sema tena, kwa sababu ya Yesu. Sema tena, kwa sababu ya Yesu. Kwa hiyo baada ya muda mchache wakabarikiwa sana, kwa nani? Wakapata baraka nani? Wakapata samaki wengi sana, wakapata samaki wengi kwa sababu wali. Sasa hata na sisi leo tukimtumikia Yesu kwa nani? Kwa bidii, kufanikiwa ni rahisi sana. Sema tena, kufanikiwa ni rahisi sana. Hebu sema tena, mimi hapa kufanikiwa ni rahisi sana. Hebu sema tena, kufanikiwa ni rahisi sana. Na wote tunafahamu kwenye jambo la kujitoa, kwenye jambo la nini, kufanya nini? Kwenye jambo la kufanya nini? Hata kuja tu kanisani ile kuwa ile ni kwamba umejitoa. Umefanya nini? Umefanya nini? Umejitoa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mambo ya Mungu huwa hayawezi kutokea kwenye maisha ya mtu yule mtu asipokuwa na bidii. Asipokuwa na Hebu sema tena bidii. Rudia tena, sema tena bidii. Yaani kama kwa Mungu yani huna bidii, huna bidii aina yoyote, yani huna bidii aina yoyote. Asiye kubali nani kufanikiwa inakuwa kazi sana. Na hata wakati mwingine Mungu tayari ameshakuponya, ameshafanya. Ameshakuponya. Ila shida, mwambie zako eti, mwambie mtazamaji wako shida. Kufunga ule mlango. Kuna mlango wa kuruhusu ubaya na kuna mlango wa kuruhusu uzima. Kufunga ule mlango wa ubaya ule, ukaamini kabisa kwamba mimi nimepona. Ule mlango siku zote unakuwa wazi. Unakuwa nini? Unakuwa nini? Unakuwa nini? Unakuwa wazi. Naomba hebu hii chupa leta. Leta. Si unaona kama hii chupa hapa, si unaona imefunikwa eh? Imefanya nini? Kwa sasa kama hii chupa imefunikwa hapa, hiki kilicho ndani kiko nini?
Salama.
Kumbe unajua. Kiko nini? Kiko nini?
Salama.
Sasa unakuta shida, mtu anakuwa amepona, amefanya nini?
Amepona.
Alafu umfuniko ameacha nini?
Wazi.
Ameacha nini?
Wazi.
Sasa atakuwa mzima kweli?
Hapana.
Ndio maana unakuta leo tunaomba kazi kubwa sana watumishi wa Mungu. Tunakuombea hapa. Unasema hamna kabisa. Hamna kabisa. Hamna kabisa. Hamna kabisa. Hamna nini? Ukitoka mlango umeacha nini? Baadaye kwa sababu uliacha wazi, uliacha nini?
Wazi.
Sasa mtumishi, mbona kama naanza kusikia sikia kwa mbali? Uliacha mlango wazi. Uliacha nini?
Mlango wazi.
Kwa hiyo tuhakikishe kabisa tunapomuomba Mungu tunafunga ile milango.
Amen.
Tunafunga nini?
Milango.
Ndio maana Yesu akasema hakikisha umefunga vioo vya madirisha. Leo ukitaka usichomechome sana dawa ya mbu, hakikisha milango na madirisha umefunga. Umefanya Umefanya nini?
Umefunga. Umefunga.
Wewe ile neti hautaitumia.
Utaitumia.
Hautafanya nini? Lakini ukiacha madirisha wazi, ukiacha mlango wazi, baadaye ndani patakuwa pana mbu nyingi kweli kweli. Shika, Mungu akubariki kwa kuja na maji, naona amekusaidia hata mfano. Kuna watu wameelewa hapo jamani?
Amen.
Kuna watu wameelewa eh? Kuna watu wameelewa vizuri? Kwa hiyo nataka nikwambie.
Kwamba yani toka tu siku ya kwanza tunapompokea Yesu tayari Yesu ameshatubariki. Ila shida tunatembea na milango inakuwa nini? Inakuwa wazi. Alafu na Yesu wengi sana wanafikiria kwenye akili kwamba Yesu anaanza kufanya kitu kwa mtu. Hapana. Sio kufikiria kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu sana.
Amen.
Yesu aanze kufanya nini?
Kitu kwa mtu.
Kwa hiyo tukiangalia hapa kati ya Petro na Yesu, nani alianza kufanya kitu kwa mwenzake?
Petro
Bwana Yesu sana. Petro anaanza kufanya nini?
kutoa chombo chake kwa ajili ya Yesu.
Bwana Yesu sana. Na kile chombo kikawa baraka sana. Sehemu zote unazosikia kwamba Yesu, yani yule bwana alikitoa moja kwa moja kwa Yesu.
Amen.
Sehemu zote unasikia kwamba wakapanda chomboni, wakapanda, walikuwa wanatumia kile. Wakawa wanatumia nini?
Kile.
Wakawa wanatumia nini?
Kile.
Wakawa wanatumia kile. Anasema basi wakati nani Yesu yule nani amekwenda kwenda akawa anasema na watu ufukweni mwa nani mwa ziwa. Akawa anasema na watu. Alipokuwa anasema na watu, akaona sasa watu kama wanamzingira vile aonekana. Akaviona vyombo viwili. Alipoona vyombo viwili, wale jamaa walikuwa busy, hata walikuwa msikilizi. Wanakwambia walikuwa wanaendelea kuosha nyavu zao. Kuosha.
Nyavu
Mara akavikaribia kile chombo, akapanda, akasema bwana anaweza kupanda, akasema, akamwambia bwana panda tu. Lakini jamaa anapanda, mwanani pale akili yake haiko nani, iko kwenye akili yake iko kwenye samaki, iko kwenye samaki.
Kwenye samaki.
Baada ya kupanda kile chombo akamwambia hebu kiendeshe mbali kidogo, kiendeshe nini?
Mbali kidogo.
Wewe nisikilize mimi, niangalie mimi. Akiendeshe mbali kidogo. Akakiendesha kile chombo mbali kidogo, tunaambiwa kwamba Yesu akaanza kusema na watu.
Na watu.
Kusema nini?
Na watu.
Kwanza jamaa yule ameacha, kwanza jambo la kwanza ameacha zile nyavu. Shika hiyo pointi ya kwanza. Ameacha.
Nyavu.
Sasa wakati mwingine unaweza ukatoa, lakini bado umeshikilia zile nyavu. Umeshikilia.
Nyavu.
Umeshikilia.
Nyavu.
Mimi nilikuwa na kazi yangu mimi, mimi hizi ratiba zingine hizi, bado hizi nini nini. Lakini tunaona Petro pale moja kwa moja akaacha zile
Nyavu.
Aliacha au hakuacha?
Aliacha.
Alafu akamuendesha. Yaani mtu umempa nani alafu unaanza tena kumuendesha. Hakuna Mungu mdogo yake. Ndio maana hata Yesu anapoondoka akasema kwamba juu ya mwamba atalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu, akampa mpaka na funguo, kwa sababu naye alikuwa na moyo wa kutoa.
Amen.
Bwana Yesu sana. Nani aliachiwa? Nani aliachiwa? Nani aliachiwa kanisa?
Petro.
Bwana Yesu sana. Kwa sababu yule huyu jamani, akili yake nani ni mtazamo, ana mtazamo mpana. Ndio maana hata ilifika mahali ilitakiwa na yeye afe, lakini ndio kwamba Yesu mwenyewe akawakamata wale watu kwamba walikuwa na sijui mwingine anaenda kulima sijui nani, akawakamata aingieni kwenye, wakaingia kwenye maombi ya dharura, kwa sababu yule bwana alikuwa kama injini kwa wakati ule ya nani ya kanisa.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Unajua sisi leo tunashindwa kumuona Mungu, tunashindwa kumuona Mungu kwa jambo la kujitoa, pana shida kidogo.
Mungu.
Tuko busy sana. Nini?
Hivyo sana.
Tuko nini?
Hivyo.
Tuko busy. Kitu ambacho kinatuasili. Lakini nataka nikwambie kwamba yani Yesu yani yuko zaidi ya yani zaidi yuko kwenye utendaji zaidi unavyofikiria wewe. Zaidi unavyofikiria.
Navyofikiri mimi.
Kwa hiyo yule bwana alipotoa kile chombo alipoendesha, alipomaliza ile kazi, akamwambia sasa jamani, bwana mimi niwatendee jambo. Yaani ulipotenda kwanza, akasema ngoja na mimi niwatendee jambo. Ndio maana tunaweza kuona tena Ibrahim amekaa tu pale kwenye mti, anaona wale watu, anawakaribisha wale watu, akawasema jamani, mnaweza mkanawa miguu kidogo. Yaani anaanza kuomba, unaweza mkanawa miguu kidogo. Wakasema leta tu tunao miguu, maana walikuwa wanatembea na malaika, ila ni watu walikuwa wanatembea, ni watu hivi, wanatembea mpaka miguu imechafuka na vumbi tu kabisa. Wana nini?
Vumbi.
Wana vumbi. Sasa mnaweza mkanawa miguu kidogo, wakasema lete maji, wakanawa. Kwa hivyo unaweza kusema jamani, naweza nikawatengenezea hata nani? Nani chochote nikatengeneza mara moja. Akamwambia tengeneza. Akakimbia hemani kule, asema akachukua ng'ombe mmoja, akachukua nini? Akamtengeneza, akaletea wale jamaa wakala. Yaani malaika wakala ng'ombe mmoja wakamaliza. Walipomaliza alipoona akaona kama haitoshi. Akasema naweza nikawaletea na mkate, wakasema lete. Akasema naweza nikawaletea na nini na siagi. Akasema lete. Akaleta. Wale jamaa wakala pale. Wakawa wamepiga goli. Ndio wakawa wanatazamana usoni sasa. Mtu ametufanyia fadhili huyu mtu. Sasa mtu ametufanyia fadhili, na sisi tufanyeje? Ndio pale wakatania wakasema hivi, mke wako yuko wapi? Wakaanza kuuliza. Kwa nini wakati wanafika wasilete ule ujumbe moja kwa moja? Kwa hiyo huenda wale watu kama mapokezi ya Ibrahimu yangekuwa hafifu hafifu, wasingemweleza hata habari ya ndugu yao, wasingemweleza.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo na sisi tunapo kwa Yesu tunapojitoa tu hivi yani kiulegevu legevu, kuna mambo mengine hata hatujui, hatufanyi.
Na kila ukiota ndoto unaota tu ndoto za mapepo. Ziko na ndoto za Yesu ambazo anakusemesha, ila uzisikii kwa sababu kuna connection imekosekana. Bwana Yesu sana. Unajua jambo la kusema hii ndoto hizi ni jambo la Mungu, ila tushindane tunatuchomekea. Maana Yesu akasema nani, neno Mungu akasema, akamwambia mimi nitasema na nyie kwa njia ya ndoto. Nitasema na nyie waziwazi, akasema na watoto wenu wataota ndoto na wazee wataona maono. Yaani kwa sasa leo tunakuja unachomekea tu, kila siku ni maono ya shetani tu, kila siku ni maono ya shetani tu. Kwa sababu huna connection na Mungu. Ukiwa na connection na Mungu, hizo ndoto za kishetani zinakatika, unaanza kuona ndoto za kimungu kwa jina la Yesu Kristo. Na kuna raha kubwa unapoota ndoto za Mungu, mara unapaa juu, mara unasonga mbele, mara unahubiri, yaani unaendelea kuimarika katika ulimwengu wa kiroho. Kama ule mfuniko pale juu wa chupa ulikuwa umelegelegea, unaendelea kuukaza vizuri kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wangapi wanaelewa na wangapi wananielewa?
Amen.
Wangapi kuna kitu umeanza kupata pata?
Amina.
Unaanza kupata pata eh? Pale sasa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba njoo njoo. Njoo. Si unamwona hapa eh? Sasa kwa yeye hapa, hebu sema tena kwa yeye hapa.
Kwa yeye hapa.
Sema tena kwa yeye hapa.
Kwa yeye hapa.
Sema kuna maeneo matatu.
Kuna maeneo matatu.
Kuna maeneo mangapi?
Matatu.
Matatu. Hebu sema tena maeneo mangapi? Tukienda kimungu kuna maeneo kwa nini ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tukija kiubinadamu, tukija kile kiubinadamu kuna eneo la kwake mwenyewe, yaani la kwake mwenyewe, na la Musa mwenyewe. Alafu kuna eneo la mchungaji, alafu kuna eneo la Yesu. Lazima ujue nini? Lazima ufanye nini? Ujue kwamba ana eneo la kwake mwenyewe na eneo la nini? Mimi hapa jukumu langu, kama kuna pepo ndani yake hapa, mimi nitaweka mkono, nitaweka nini? Mkono. Nikiweka mkono, Yesu anamtoa. Anafanya jukumu la kumlinda yule pepo asirudi hapa ni jukumu la nani? Ni jukumu la nani? Ndio maana leo kuna watu wanakuja wanatutesa leo kwa sababu wanasahau maeneo ya kwao. Ndio sawa. Kuna maeneo nini? Kuna maeneo nini? Mimi nimekuambia hapa napo na maana yule pepo anapo mimi napoomba nguvu zinafanya nini? Ile nguvu inatoka ni nguvu ya Yesu. Ukienda kule na piga yule pepo anatoka. Tunafanya nini? Akishatoka anakimbia, akishakimbia, akishakimbia kule anaanza kukua angalia hivi. Bado ana imani ile ile. Bado ndani yake kule ana ujasiri, kule anaendelea kukiri jina la Yesu, anaendelea kukiri. Yaani kuna wengine hapa akishatoka tu Yesu anamwacha hapo getini. Kama chini. Yaani akitoka hapa na matusi yake. Yaani kifika kama mjinga tu na kwa makofi na nini? Yaani tayari anavaa sura nyingine kabisa. Anafanya nini? Yule jamaa ataacha kurudi. Kama tayari kuna roho wa Mungu ameingia ndani yako, utajiri wa roho hajatoka. Sasa hebu sema nenda kaa, nenda kaa, asante. Nenda kaa. Sasa hebu sema kwanza kwamba hebu sema yako maeneo matatu. Sema mimi nitasimama kwenye nafasi yangu.
Nitasimama kwa nafasi yangu.
Rudi hata nasema mimi nitasimama kwenye nafasi yangu. Sema tena mimi nitasimama kwenye nafasi yangu.
Nitasimama kwa nafasi yangu.
Sema nashinda, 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 nashinda kwa jina la Yesu Kristo.
Nashinda, nashinda, nashinda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Rudia tena.
Nashinda, nashinda.
Ndio maana hata yule bwana Yesu akamwambia bwana, wewe umeshakuwa mzima, umeshakuwa Umeshakuwa nini?
mzima. Mzima.
Si wote tunajua neno la Mungu pale. Anasema umeshakuwa nini? Mzima. Enenda ukafanya nini? Usije ukatenda dhambi isije ikakupata baya kuliko Lisije ikakupata nini?
lile la mara ya kwanza.
Imeandikwa au haijaandikwa? Imeandikwa au haijaandikwa?
Imeandikwa.
Sema na mimi nitasimama kwenye nafasi yangu.
Mimi nitasimama kwa nafasi yangu.
Pigie Mungu wako makofi. Sio ni watu ambao tunaongelea tunamkiri Mungu kwenye midomo, lakini ndani yako hamna Mungu. Hamna. Hii ndio tunayokuja kwa kanisa leo tunapata tabu kwa sababu ya changamoto za namna hii. Wengi unakuta ndani yao hawana Mungu. Sawa? Maana nasema kilichojaa ndani ya moyo ndicho kinachofanya nini? Kinachofanya nini? Kinachofanya nini? Mbona unasema kwa wasiwasi? Kinachofanya nini? Wewe ukitoka hapa una mambo yanayokutoka ni ya Mungu. Hebu muulize mwenzako, mambo yanayokutoka ndani yako ni ya Mungu au unatokana tu kama kawaida?
Ni ya Mungu.
Eh?
Ni ya Mungu.
Ya Mungu. Na Daudi anasema nitazinena sifa zako na haki yako hata mchana na usiku. Watanena sifa za Mungu. Watanena. Wewe unanena nini? Bwana Yesu sana.
Ndio leo tunakuja tena kwa kwamba hauwezi ukawa unanena mambo ya Mungu alafu pepo akae ndani yako. Anakalia wapi? Hebu muulize mwenzako anakalia wapi? Ukodole macho mwambie anakalia wapi huyo pepo?
Utakalia wapi huyo pepo?
Mwambie umasikini unakalia wapi?
Maskini utakalia wapi?
Lakini shida leo tunaongea hapa, tukiwa kanisani tunaongea hapa, tunaongea mambo ya Mungu. Mtu anakuwa ana sura mbili mbili, sura ya kanisani na sura ya mtaani. Na sura wengi hapa ukishatoka tu hapo, ukishafika nje hapo unavaa magloves, unavaa ile magloves tayari kwa ajili ya vita. Kwa ajili umefunga na buti, umefunga hapo sasa, umevaa tu viatu nani kamchuchumio vizuri kwa sababu wapi? Ukifika nyumbani nadhani yale mambo nani sio za udaktari, yale sio mabuti yale kupigania eh nini eh ni hivyo hivyo ndio nani. Hebu mwangalie mwenzangu, mwambie sasa kwa sababu sasa umeshavua ile nyumbani unayo. Lazima tubadilike, lazima tujitoe kwa ajili ya Kristo. Sisi tumeshafanyika, nasema enendeni mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Ile naona tukitoka hapa tueleze habari ya ukuu wa Mungu, tueleze habari ya uzuri wa Mungu, tueleze habari ya uwezo wa Mungu, lakini sio tutoke hapa tuanze kueleza habari ya ubaya wa mtu, habari ya masengenyo ya mtu. Nataka nikwambie hutaongeza kitu chochote kwenye maisha yako, lakini ukitoka hapa ukaanza kusema Bwana, nimesikia neno la Mungu lile limenigusa mahali fulani, limenisaidia mahali fulani, ukaanza kuelezea watu. Nataka nikwambie Yesu mwenyewe na utakuwa umejitoa, ana haja ya kukubariki. Hata shetani akitaka kukushambulia hakuwezi. Afanya nini? Kwa sababu wewe unashughulika na habari ya ufalme. Sema habari ya ufalme. Lakini ukitoka hapa, mara umekunja vita, mara ni magomvi, mara ni kusonya watu, mara ni kutukana, yule mtu hafai, yule mtu hafai nini? Hafai. Mwambie wewe unafaa sasa. Bwana Yesu sana. Mungu wa mbinguni atusaidie. Lakini nataka nikwambie kwamba mimi toka nimeanza kujishughulisha kwa Yesu, mimi sijaona hasara. Sijaona nini? Sijaona nini? Yaani wewe mtu ambaye umeokoka, usiongee maneno 10 alafu hujamuingiza katika maneno 10, hujamuingiza Yesu hapo katikati. Ni hatari. Nini? Nini? Piga matano, muingize Yesu kidogo. Piga matano, muingize Yesu kidogo. Piga hapo sema Mungu atatusaidia. Mungu atatuokoa. Mungu atatuvusha. Mungu yuko pamoja na sisi. Unaingiza kitu cha namna hiyo. Nataka nikwambie kwamba shetani hawezi kukatiza kwenye maisha yako. Hawezi kukatiza nini?
Maisha yangu.
Hawezi kukatiza nini?
Maisha yangu.
Lakini sasa utamkuta mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni hajamuingiza Yesu hapo katikati, amelalamika, ameona tu watu ni wabaya, ameona tu watu hawafai. Nataka nikwambie kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya watu ambao hawafai ili wafae. Kwa hiyo kama mtu leo hafai, mwambie kesho atafaa. Kipi kinamshinda Mungu? Bwana Yesu sana. Mwambie basi wewe hongera sana kama ulikuwa yani Yesu amekuta unafaa, mwambie hongera sana. Lakini wengine Yesu ametukuta hatufai. Hatufai.
Hatufai.
Hatufai.
Hatufai.
Hatufai nini? Hatufai. Lakini ametutengeneza.
Ametutengeneza.
Amefanya nini?
Ametutengeneza.
Ametutengeneza. Sasa tunafaa. Nataka ukiwa na Yesu moyoni mwako, yaani ukiona wewe yaani unashindwa kuendana na mtu ambaye hajasoma, unashindwa kuendana na mtu wa chuo kikuu, unashindwa kuendana, utakuwa na matatizo. Lakini Yesu mwenyewe aliendana na mtu ambaye hajasoma na ambaye amesoma, ambaye ni mkorofi na ambaye sio mkorofi, wote aliendana nao.
Amen.
Sasa ukiishi wewe huwezi kuendana na hao watu, ila akiishi Yesu Kristo ndani yako, Yesu akiishi ndani yako, unaweza kuendana na watu wote.
Amen.
Mpe Mungu makofi kama unanielewa. Mpe Mungu kama makofi tena kama unanielewa. Mwambie wewe unaweza kuendana na watu wote au hauwezi?
Naweza.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo inatakiwa tuendane na watu wote.
Wote.
Anasema alikuja kwa walio wake, anasema wakamkataa. Lakini wasio wake wakamkubali. Kwa hiyo kuna watu nao unaona kwenye maisha yako kama wanafaa sana, wanafaa nini? Lakini kesho wanaweza wakageuka kuwa miiba. Na watu ambao walikuwa hawafai sana wakashangaa wanafaa. Kwa hiyo njia nyepesi na nzuri ni kuendana na watu wote.
Amen.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuendana na watu wote sio kwamba ndio kuwa karibu nao. Bwana Yesu sana. Unakuta mtu mlevi na kwamba akikusalimia hutaki hata kufanya. Mimi siwezi kusalimia na walevi na walevi, siwezi kufanya. Yule kwa maneno yako mazuri unaweza kumbadilisha. Unaweza kufanya.
Unaweza kufanya hivi, tuchukulie mfano hapa, tuchukulie mfano wote hapa, angalia, tukatoka hapa, alafu tukaeleza uzuri wa kanisa hivi, tungekuwa hivi? Sema ukweli kabisa. Tukaeleza nini? Tukaeleza mambo ambayo unayaona kwa macho yako hapa. Kila mmoja akaenda akatangaza, tungekuwa hivi? Lakini wewe tatizo lako unatafuta kitu kadogo kadhaifu, unaacha kitu chenye nguvu. Kitu chenye ulimuona yule mama bwana? Amemuona. Yaani bwana alikuwa na nini? Yaani yule bwana yaani anaongea sana, yaani anaongea sana, anaongea na nini? Anaongea nani? Anaongea. Hata msikilize mchungaji, msikilize. Sasa wewe unisikiliza mimi, umewashuhudia wangapi? Umeelezea wangapi? Kwa ina maana hata wewe umetoka hapa. Unaona? Unazungumza. Mimi nilikuwa natoka kanisani, nikitoka kanisani pale kisha nikifika nyumbani nikila, naenda natembelea na washuhudia watu wawili watatu. Washuhudia watu wangapi? Unazungumza. Alafu katika kitu ambacho leo kimekuwa tabu, watu hawataki kujitoa kwa ajili ya Mungu. Hawataki kujitoa kwa ajili. Hii ni kitu ambacho kinawaathiri sana. Yaani kitu kadogo tu anataka paka alipwe. Lakini kitu kadogo tu anataka paka sapotiwe. Nataka kwamba kwa namna hiyo ni ngumu sana kumuona Mungu. Muone? Kumuona nini? Nataka kwamba kwa Mungu hakikisha unajitoa, ukishajitoa nataka kwamba Yesu anachokifanya analitani, anafanya nini? Unaanza kuona mambo yako yanakwenda. Mambo yanafanya. Yanafanya nini? Ungekuwa wewe pale ungeanza kusema sasa wana chombo chako unaweza kunibeba. Ungeanza kusema nani? Nitakubeba sawa lakini na kazi zangu ni shilingi ngapi kwanza? Mwanzo kupatana. Mwanzo kufanya nini? Mwanzo kufanya nini? Mwanzo kupatana. Mwambie nataka kuna nani? Niambie ni shilingi ngapi? Utanilipa shilingi ngapi? Lakini bwana akuuliza bwana, unaweza kunibeba? Akasema nani pale? Akasema panda, sasa akapanda, akaanza kumweleza. Kwa hiyo bwana anasema yale maneno ile nani tu. Nani? Tu kwenye kitabu cha Mathayo na kitabu cha Luka sura ya 5. Ili tuende nani nitaka kuhamia mimi, nimesha kusoma hapo nimemaliza, nataka kuhamia mahali pengine. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa 2 mpaka ule wa 11. Mpaka wa ngapi? Luka Mtakatifu 5 mstari wa 2 mpaka 11. Soma mstari mingapi? Soma wa pili hapo mpaka wa 7. Somea. Alafu twende.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa.
Lakini wavuvi wametoka.
Wavuvi wametoka.
Wanaosha nyavu zao.
Wanaosha nyavu zao. Walikuwa wana kazi. Akaingia Akaingia kwenye chombo kimoja.
katika chombo kimoja. Ndicho chake Simoni.
Ndicho chake Simoni.
Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Akaketi akawafundisha makutano hadi chomboni.
Akaketi akawafundisha makutano hadi chomboni.
Hata alipokwisha kunena,
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni,
alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu mvue samaki.
tweka mpaka kilindini, Mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha,
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha,
tusipate kitu,
tusipate kitu,
lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Basi walifanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Tosha. Unaona? Yaani walipoacha ya kwao kwanza wakashughulika na huyu Yesu, walipomalizana naye ndio Yesu anamwambia shusha nyavu wapi? Kilindini. Anasema walipo wakamwambia Bwana, sasa tumefanya kazi ya kuchosha. Ndio maana leo watu wengi wanafanya kazi ya kuchosha. Unafanya Kazi ya nini?
kazi ya kuchosha.
Alienda kazini, akirudi hapo hana kitu, ana madeni. Anakuja kukopa hata mikopo kausha damu. Kwa sababu amefanya kazi ya kufanya
kuchosha.
Kazi ya kufanya nini? Kazi ya kuchosha. Lakini wenzako alipotoa tu kwa Yesu Kristo, ile kazi ya kuchosha hata ikabadilika, wakapata samaki nyingi sana. Na Biblia kwamba walipoanza kuzivuta nyavu wakawapungia mkono, wakamwambia njoo fulani wakusaidia, wakaomba hadi msaada. Kwa nini? Msaada kwa watu wengine. Wale watu wengine walipokuja kuwasaidia, asema wote wakashangaa. Asema pale pale Petro akapiga magoti akasema kwamba Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni nini? Yeye akasema kaona ni si jambo la kawaida, sio jambo la nini? Sio jambo la nini? Sio jambo la kawaida. Lakini wewe shida yako hata kama jambo ambalo sio la kawaida hata ushangai kabisa. Hata nini? Kwamba mchungaji inatakiwa tumpelekee sadaka, yeye ametoa, yeye amefanya.
Yaani unajua wewe ulete hapa alafu mimi nikatoa kwako. Sio jambo la kawaida, sio jambo. Kwa hiyo itakiwa utetemeke kama Petro alifanya.
Tetemeka.
Lakini wewe hata ushangae mtu hapo unamtukana. Unafanya? Unafanya nini? Lakini Petro akapomoka akatetemeka. Akafanya? Akatetemeka. Lakini hapa pana mkono wa Mungu ambao unasaidia kweli kweli na unapita kweli kweli. Mimi nakwambia maneno machache kazi kubwa. Maneno machache kazi kubwa. Na wakati mwingine kwenye kazi nataka aombewe mpaka lisaa zima ndio atajua kama kweli afanye.
Umeombewa.
Neno moja tu tayari Yesu ameshatenda. Anasema kabla mjaomba tayari amefanya nini? Kabla mjanena tayari amefanya nini? Piga Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie kwamba nikisema ni tumefuta ni kwamba kweli imefutika. Nikisema tumepiga kweli mtu amepigwa. Tukisema amesambaratika, sema wewe amesambaratika. Sema anatembea kifua mbele kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Bwana akatoa chombo chake. Akatoa nini? Aliona baraka au hakuona baraka? Aliona eh? Jamani, aliona au aliona? Hakuona. Hivi Ibrahim alipochinja yule ng'ombe, aliona matokeo au hakuona matokeo? Sasa wewe unataka usichinje ng'ombe alafu uone matokeo. Usifanye. Unaona mtihani. Utalia na machozi, utalia nini? Atakupa kidogo tu ili usife. Ili usife, unabaki kidogo kidogo ili usife nini? Ili usife. Bwana Yesu sana. Pige Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama kijana wangu hapa anajitahidi sana. Hata unakuta anamchukua huku na huku hata na nini anasema mchungaji hata usinipe chochote, hata usinipe nini. Anajitahidi anafanya kazi nzuri sana. Pige makofi, anafanya kazi nzuri sana. Na Mungu akubariki. Na Mungu akubariki. Ana moyo nani, ana moyo mzuri, ana moyo nini? Mtu labda nasafiri na unaweza ukaja ukanichukua sasa, uje nyumbani uchukua. Ananipeleka pale, ananipeleka pale, ananipeleka pale, ananipeleka pale. Bwana Yesu sana. Lakini unakuta mtu mwingine ukimgusa kidogo, ukimgusa nini? Tayari anataka gharama. Yaani hata kujua labda anasema mchungaji acha tu bwana, yani acha acha acha. Na wewe pokea baraka, pokea. Ndio maana ukiangalia naye aishiwi kama mchungaji. Yes. Anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Bwana Yesu sana. Nina watendakazi wazuri sana. Watendakazi ambao wanajituma kwa ajili ya kazi. Wanajituma, wanafanya vizuri, wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanafanya nini? Ndipo unakuta hii kazi ni ya nani, kazi ni ya nani, ya kanisa, kazi ya nini? Ya kanisa. Alafu nataka mtu aje afanye. Basi vile amepata shida, bwana peleka pale. Akirudi ataka kuchekele nini? Mafuta kuchekele. Mafuta. Sasa kuna sehemu mbili. Kwa hiyo ina maana ukatuma ukaenda kufanya kazi ya kanisa, ukataka mimi nikulipe, ukataka mimi nifanye nikulipe. Kwa hiyo mimi nikishakupa ina maana Yesu hatakulipa tena. Mimi si matumizi yetu nimeshakupa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Lakini ukafanya ile alafu usitake kitu chochote, tukamwambia Mungu, Mungu anakubariki.
Amen.
Unafanya?
Anabariki.
Anafanya nini? Mimi mwenzako nilikuwa natumwa mpaka Moshi, natumwa. Unatumwa mpaka Moshi, unaenda unaenda utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Hawanipi na unanipi. Na kwenda. Au watu wanasema bwana ukienda tutakuja tukurudishie. Mimi nikifika huko na nyamaza kimya, nyamaza. Kwa Yesu anaona kuna haja ya kukubariki. Unajua kufanya? Unajua kufanya nini? Nataka nikwambie kwamba hata ukiangalia kwenye Biblia watu walio nani hawakupewa kitu, walipewa neno.
Neno.
Walipewa nini? Walipewa nini? Walipewa nini? Walipewa neno. Ndio maana hata kuna wengine wanasema bwana mimi silihubiri kwa jina lako, sasa nani akwambia nani ulishalipwa, umeshafanya? Umeshafanya nini? Sasa nishalipwa, si ulichukua sadaka, si ulichukua sadaka, hajakulipa. Yaani mtu anamfika Yesu anamwambia anaondoka sikujui. Nifanye nini?
Anasema nilifanya kazi yangu mimi kwa nguvu sana nini? Akamwambia sawa, ulifanya kazi, lakini si nani ulishachukua mbegu, ulishachukua nini?
Mbegu.
Kwa sababu alipokwenda kule, sasa alipokea sadaka kwani usiona wanahubiri kwa nani wanahubiri huku, mtu anahubiri barabara anahubiri nini? Alafu baadaye anapitisha mfuko, anapitisha nini?
Mbaya.
Eh? Sio mbaya. Sio nini?
Sio mbaya.
Sio mbaya, lakini tayari amefanya nini? Kwa hiyo akifanya ile kwamba kufanya vile sio ndio kwamba ndio tiketi ya kuingia wapi? Kwa hiyo akifanya mistake kwamba ile ndio tutambeba, walishamalizana. Sasa alipo pale walipohubiri tu naye akampa nini cha kwake pale? Akampa nini?
Pale pale.
Bwana sio sana. Kwa hiyo unakuwa unaweza kufanya nini?
Cha kudai.
Hicho kudai kwa sababu alifanya nini?
Limalizana.
Ulitoa muda wako alafu naye akaufidia nini? Ndio maana nasema wako walioajiriwa nani asubuhi, wako walio nani ajiriwa nani jioni, wote akawalipa.
Kalipo.
Akafanya akawalipa nini?
Kalipo ujira sawa. Ujira sawa.
Ndio maana mtu mwingine leo unakuta kwamba labda ameanza miaka 30, anaona yeye Godfrey ameanza hapa, jengo tu limepanda haraka haraka, anaanza kusema sasa Yesu, mbona mimi nimeanza muda mrefu sana, mbona hujanifanyia kama huyu kijana, hujanifanyia kama maana mimi mzee bado uko pale pale.
Huyu kijana.
Bado uko
Kwa mbalimbali.
bado uko mbali mbali. Wale sasa piga Mungu wako makofi.
Amen.
Piga Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukitaka kufanikiwa jitoe kwa Mungu. Ukitaka kufanikiwa jitoe kwa nini?
Kwa
Acha ugoigoi, acha nini?
Goigoi.
Acha nini?
Goigoi.
Unakuta mtu umeokoka na miaka 30 na miaka ngapi?
30.
Una miaka mingapi? Hujai kufuta hata kitu hicho kikalie. Wewe kama una matatizo. Najua umaskini ukimtawala mtu, ukimtawala nini? Yaani anaweza kila aliyofanikiwa, yeye ameshahangaika, ameshaenda hata kwa waganga, lakini hajapata chochote. Lakini mtu mwingine amefanikiwa anaweza kusema kwamba ni filimaso nini?
Rimasi.
Mbona umehangaika kwa waganga, mbona hujapata kitu chochote? Hebu muulize mwenzako swali. Mimi afadhali mimi sijakanyaga kwa mganga, sijakanyaga.
Mganga.
Sijakanyaga kwa nini?
Mganga.
Wala mganga mimi hajawahi nipaka dawa yoyote ya kunywa, akafanya.
Nyekundu.
Labda kama alininywesha wazazi wakati mdogo, mimi sijui. Lakini mimi na akili yangu nini timamu, nikampa sijui 5,000, nikampa sijui 20,000, sijui anitabirie mambo yangu, sijui aniangalie mambo yangu. Nani anataka huo ujinga? Bwana Yesu sana. Unajua umaskini umewatawala sana watu kwa sababu hawataki kumtumikia Mungu, hawataki kufanya nini? Ni watu wanaenda tu makanisani kupoteza muda. Unaenda nini? Wanakwenda kanisani nani misa fupi fupi tu zile na nini, tayari akifika pale anaanza kuangalia mavideo yake pale na nini, umaskini umetawala tu kwenye kichwa, umetawala kwenye nini? Lakini ukiangalia zama za nyuma kule nani Sabato ilikuwa inaandaliwa toka kuanzia ile Jumamosi saa 12 ni Sabato mpaka saa 12, masaa 24, masaa mangapi? Leo mtu anataka tu Sabato masaa mawili tayari akimbia aenda akapiga zake umbea. Hata unakuta mtu mwingine hapa ana haraka hata ibada tukisha unakuta ametimka mbio kweli, unaweza kusema hata kwa ibada na nani, kumbe anaenda kukimbia tu kuangalia mchezo kwenye TV. Acha ujinga tena. Bwana Yesu sana. Wewe tunahubiri wa ajabu ajabu kweli. Unakuta mtu unamuuliza, mbona si kuja nani hujaonekana kwenye ibada ya Jumanne? Anaanza kutafuta kwa sababu kumbe alikaa tu amekodolea kwenye TV tu pale, amekodolea tu. Yesu ataanza kukubariki. Bwana Yesu sana. Kama kwa mume wako unafanya unajitoa pale kwa bidii, mume wako anazidi kukupenda. Hata Yesu unapofanya kwa bidii anazidi kukupenda. Unapokuwa mgoigoi goigoi, naye anakuwa mbali na wewe. Ndio maana unashangaa matatizo tu yanakuandama. Anafanya inafanya nini?
Nakuandama. Nakuandama.
Inafanya nini? Kwani wewe lini umesikia mchungaji amelazwa? Bwana Yesu sana. Lini umesikia nani mtoto kama mchungaji sio na familia yako amelazwa, umesikia? Tunaposhughulika na mambo ya Mungu, Mungu anashughulika na mambo ya kwetu. Kuanzia leo naanza kushughulika na mambo ya Mungu, anza kushughulika na ufalme wa mbinguni. Mungu wa mbinguni atakusaidia. Huyo pepo hatakuonea, huyo pepo hatakusogelea. Maana akija hapa anakuta ni moto, anakuta ni nini? Anakuta ni nini? Nataka nikwambia wengi leo tukiwa hapa, shetani hatuwezi kwa sababu ni moto. Kwa sababu ni nini? Ni moto. Nenda leo hapa kanunue maziwa, nenda kayachemshe, uangalie kama nzi atasogelea. Lakini acha yale maziwa yapoe tu. Yakishapoa unakuta nzi wengi kweli kweli wako kwenye kikombe pale wanacheza cheza. Kwa hiyo nataka nikwambie nao unapozubaa zubaa, unapoa unakuwa kama maziwa yaliyopoa. Nzi wengi wanaingia, mara kuletea mafua, mara sijui kuletea sijui ni maba, mara kuletea sijui nani mawazo mabaya mabaya yanaweza kukusumbua kwenye akili. Sema mimi ni maziwa ya moto, sema ni maziwa ya moto, sema yatapoa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana na Biblia inakwambia kama ni moto basi kaa ni moto, kama ni baridi kaa baridi, kama ni vuguvugu kaa vuguvugu. Nasema kuanzia leo, sema mimi ni moto wa kuotea mbali. Mpa Mungu wako Wengine wanaenda makanisani wanamchanganya, mara aende kwa mganga, mara aende kwa mchungaji. Nataka nikwambie ukienda namna hiyo hutapata kitu, utapata nini? Kama umeamua Mungu anakusaidia, muangalie Mungu. Muangalie nini? Mwambie tena Mungu nisamehe sana pale nilipoenda kwa mganga, maana amelaniwa anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Mungu. Mwambie Mungu nisamehe sana nilipotoa pesa zangu kwa waganga, nilipoenda kutafuta watoto kwa waganga, nisamehe sana. Leo mimi nimegeukia upande wako usiku na mchana, nitakuita, nitakwambia nisaidie, nitakwambia nitetee. Yesu hataacha kukusaidia. Sema atanisaidia kwa jina la Yesu Kristo.
Saidia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Hapa tunaona Bwana amejitoa. Tunakwenda kipengele cha pili. Kipengele cha pili. Ukitaka kuitunza nguvu ya Mungu sana ikae ndani yako, endelea kumsema sema, sema sema mambo ya Mungu. Sema sema nini? Sema sema nini? Mambo ya Mungu. Na nini nataka kwambia nguvu ya Mungu itakaa sana. Hata wale wanaohubiri wale, nataka kwambia wana nguvu ya Mungu itaendelea kuwepo kwa sababu nani, kuna kitu fulani kinazunguka, kuna kitu fulani kinafanya nini? Kinazunguka. Wewe ukijifunza sana kuwa muongo, nataka nikwambie, yani ukimkuta muongo maarufu, yaani maana ameendelea kujifunza mara nyingi mara nyingi sana, ndio anakuwa muongo maarufu. Anakuwa muongo nini? Lakini mwanzoni anaweza kama alikuwa wastani, lakini baadaye unakuta anakuwa muongo maarufu. Bwana Yesu sana. Tutakwenda kwenye Biblia, tutaenda kuanzia kwenye kitabu cha Luka hiyo 24, tunaanzia ule mstari wa 13, tutakwenda mpaka ule wa 30 mpaka 33 pale utaandika. Biblia inatueleza kwamba kuna watu wawili walikuwa wametokea Yerusalemu, wakawa wanaenda kijiji kimoja kinaitwa Emau. Kijiji kimoja kinaitwa Emau. Walipokuwa wanakwenda wale watu wawili, wakawa wana habari, wana discuss. Wasema, sasa bwana yule mtu bwana alikuwa ni mtu mwenye haki, lakini mbona wamempiga namna ile? Nani 24, Luka 24:13 mpaka 33. 14, nani Luka nani 24:13 mpaka mstari wa 30, au unaweza ukamaliza yote. Kwa hiyo wale watu wakao wanasema sema habari ya Yesu. Sema tena, walikuwa wanasema sema habari ya Yesu. Sema tena, walikuwa wanasema sema habari ya Yesu. Walikuwa wanajadili kuhusiana na habari alivyoteswa pale msalabani, jinsi alivyopigwa, jinsi alivyouawa, jinsi baadaye kwamba tena akasikia kwamba wameenda kumtafuta kaburini hawajamuona. Wale watu walipokuwa wanaongea vile, Biblia inatueleza kwamba naye Yesu akatokea katikati yao, wakaanza kuambatana nao. Alipokuwa akiambatana, anasema palikuwa ni mwendo ule kwenda pale kule kile kijiji cha kutoka Yerusalemu mpaka Emau, palikuwa ni mwendo wa masaa mawili. Ni kwa zile zama zile za zamani. Lakini kwa sasa unaweza kupiga hata sita kwa sababu una mazoezi ya kutosha. Una mazoezi ya kufanya? Una mazoezi ya kufanya nini? Ya kutosha. Hata nikimuuliza kijana wangu hapa, umewahi tembea masaa matano? Atakwambia hajawahi tembea. Hajawahi fanya nini? Lakini waliozaliwa zamani kutembea masaa matano, kutembea masaa manne, yaani ni jambo la kawaida, yaani hata alisumbui kwenye akili, hata alisumbui nini? Hata alisumbui nini? Lakini sasa hizi hapa kutembea nani dakika 20, mtu anaanza kusweat, anaanza kufanya nini? Mpaka anashika nguo mkononi, anashika nini? Sema, Bwana Yesu. Sema tutashinda. Sema nitasema sema habari za Yesu. Sema nitasema sema uzuri wake. Sema nitasema sema uwezo wake. Pigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa wale watu, hebu sema tena, wale watu wawili walikuwa wanasema habari za Yesu. Yesu akaambatana nao. Alipoambatana nao, wao wasijue. Wao wasijue. Kwa kumbe ukiongelea habari za umbea, unaombea wanaambatana nao. Unafanya? Ila wale walikuwa wanasema sema Yesu, Yesu akafanya. Kwa hiyo kuna mambo unaweza kuwa unafanya shetani akawa karibu yako. Kuna mambo unaweza kuwa unafanya Yesu akawa karibu yako. Yesu akawa nini? Basi Yesu ikabidi aulize, akasema mnaongea vitu gani? Biblia inasema kwamba wale bwana wakamkazia macho. Wakamwambia hivi, na maana wewe ni mgeni katika hii Yerusalemu. Yaani hujajua kwa sababu mambo yaliyotokea. Wewe umetoka wapi wewe? Lakini wasijue yule mtu anayeongea naye ndio yeye. Lakini alivutwa na yale maongezi waliokuwa wanaongea. Kwa hiyo nataka nikwambie na wewe unapoongelea habari ya huyu unamuongelea ongelea, anavutwa kuwa karibu na wewe. Anavutwa ili akubariki, anavutwa ili akuheshimishe. Nataka nikwambie kwamba mikopo, madeni haiwezi kukuandama bila kuyafuta. Ndio ufanye. Sasa unaanza kusema ninayafutaje? Mwambie kwa tamaa yako. Mwambie kwa tamaa yako. Unayafuta.
Unayavuta nini? Kwa sababu unapokopa ile si unaifanyia kitu au unavuta ile na ukichukua ile inakaa imepata. Sasa kama usingetamani kile kinachofanya ungeacha, nani madeni yangekusumbua. Na neno Mungu lazima usinie makuu kuliko, usinie makuu kuliko nini? Uwezo wako. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo nataka kwamba usikope pasipokuwa na sababu ya na hasa mwenye haki ukopa na kufanya nini? Na kulipa. Nataka nikwambie kwamba katika kitu ambacho ni hatari unaweza ukafa kabla ya wakati wako, asiye ni madeni. Nini? Alafu mkute na yule mtu anaye unaweza ukanionea mimi na mimi hata sijui kudai. Mkute mtu anajua kudai vizuri. Anajua kudai vizuri. Ashwe unaweza ukahama hata nyumba. Unaweza ukahama nyumba. Ukahama nyumba taratibu. Kuna watu unajua kudai bwana. Na akija pale hana hata aibu. Hana hata story. Bwana, mama fulani jamani, sasa mama fulani toka nje nakuja kuchukua ule mzigo. Unaweza kumnani macho unamuonesha macho bwana nani nani. Mimi na haraka, sina muda wa kufanya nini? Mimi sina muda wa kupoteza, sina muda wa kufanya. Watoto wanajua kumbe anadaiwa. Umeona? Kwa hiyo kitu chochote ili kitokee kwenye maisha yako, kutokee nini? Kwenye nini? Lazima katika ulimwengu wa kiroho muwe mna connection. Umesema katika ulimwengu wa kiroho. Rudia tena. Kwa hiyo magonjwa, sijui madeni, sijui uharibifu, lazima katika ulimwengu wa kiroho ndio yanaanzia kule, lazima kwa kuna nini? Kwa hiyo unaweza ukidhibiti pale katika ulimwengu wa kiroho, unaweza ukafunga madeni, unaweza ukafunga magonjwa, unaweza ukafunga maskini, unaweza ukafunga hasara. Ukafunga katika ulimwengu wa nini? Kwa hiyo katika jambo lote linatokea kwa mwanadamu, lazima lianze katika ulimwengu wa kiroho ndio lifuatie kwa mwili. Kwa hiyo wale watu walipokuwa wanazungumza habari ya Yesu, yale mazungumzo yakamvuta Yesu, yalipomvuta Yesu, Yesu alikuwa na kazi nyingi za kufanya, akatembea nao saa mawili akatembea nao. Alipotembea nao wakamwambia, sasa bwana, imeshakuwa nani ni usiku, hata kuna kwenda bwana, basi nani twende bwana nani tupumzike. Yesu akakubali huyo, akaenda nao pale, yani akaenda nao, akakaa nao pale. Walipokaa nao pale, wakaleta chakula, akaleta nini? Walipoleta chakula, wakati wa kula wakamwambia, kumbe nani pale nikapata funzo. Akasema kumbe ni vizuri wageni wakija kwako mpe kazi aombe yeye. Mimi kuanzia leo nani wageni wakija nitakuwa nawapa kazi ya kuomba. Pale mimi nilipata kitu. Basi wakaandaa pale, wakamwambia omba. Sasa kuja kuomba yale maombi yale, akasema mbona kama ni Yesu huyu. Lakini kuhakikisha kwamba huyo mgeni mnaambatana, alafu mgeni ana Mungu ndani yake. Usije ukampa akanini akaachilia nguvu ya kishetani ukala pale ukaanza kusumbuliwa na tumbo tena. Bwana Yesu sana. Ina maana mtu anapoomba kila anachokitamka ndio kinakuwa. Kinafanya?
Inakuwa.
Kinafanya nini? Akitamka wewe akatamka tofauti alafu ukasikia tofauti, akisema kila hiki chakula akili ya kuomba iondoke, apate aanze kulala ovyo ovyo, aanze kudondoka mate mdomoni ovyo ovyo. Unakula kile chakula gani? Unafanya nini? Unashangaa umekaa hivi, umekaa tu mchuzi wote. Ndio mchana kabisa umekaa kwenye kochi. Unashangaa umemwaga nini? Sema, Bwana Yesu, tusaidie. Neema ya Mungu iwe pamoja na sisi kuanzia sasa na hata milele na milele. Roho ya aina yote ya kusema sema vibaya, ya kunung'unika, ambayo inafanya Yesu anashindwa kuambatana na sisi, hiyo roho itoke haraka. Hiyo roho itoke haraka. Kila vitabia tabia ambavyo vinanifanya nisiambatane na Yesu na vikemea. Sema toka. Sema toka. Sema toka. Kuanzia leo roho ya ugoigoi naikemea kwa jina la Yesu. Naikemea kwa jina la Yesu. Naikemea kwa jina la Yesu. Sema toka haraka. Mpigie Mungu wako makofi. Mpigie Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie ni vizuri sana. Sema kwa nguvu, sema ni vizuri sana. Kama wanandoa Kusema lugha moja ni vizuri sana kama wanafamilia kusema nani lugha moja kuna faida kubwa sana.
Kusema lugha moja ni vizuri sana kama wanafamilia kusema lugha moja. Amen.
Yale mazungumzo yalimvuta Yesu, yalimvuta nini? Yale nini?
Mazungumzo.
Mazungumzo. Akataka kujua nini zaidi, akasogea nini karibu naye. Kwa hiyo maana ukikuta mtu Mbeya, wakiwa wanasema habari ya Mbeya, anasema na mimi naweza nikapata kitu hapa, naye anasogea karibu naye, anaanza kusikiliza. Ndio maana ni ngumu sana kusikia mtu anahubiri nje, kutoka nje, lakini ukisikia kelele hapo nje utatoka spidi hata kanga utaenda kuvalia eneo la tukio pale pale. Utaenda kuvalia wapi? Unatoka ukifika pale unaanza kujifunga, unaanza kufanya nini? Unaanza kufanya nini?
Kujifunga.
Kujifunga. Utakuwa una tatizo ndani, kuna chembe chembe za umbea ndani. Hata kama umeokoka kuna chembe za unataka kujua, lakini hutaki kujua habari ya ufalme, hutaki kujua habari ya Kristo, hutaki kujua kwamba huyu mtu anahubiri, hebu nimsikilize vizuri, anahubiri nini, anazungumzia habari ya nini, hutaki kuna nini, hutaki kujua.
Na umbea ndani yako.
Sema: Baba, katika jina la Yesu ninatangaza leo kila vitabia vinavyonifanya nisiambatane na Yesu Kristo na vikemea vitoke. Sema vitoke haraka kwa jina la Yesu Kristo. Sasa hebu soma hapo na soma mstari wa 13 hapo. Nitachukua mstari michache michache. Nataka nihamie mahali pengine. Mwambie wenzako ni vizuri sana kusema sema habari ya Yesu.
Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jirani nao
Watu wawili miongoni mwao walikuwa wanaenda kijiji kimoja cha jirani
kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa masaa mangapi?
Mawili.
Mawili.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote
Hao walikuwa wanazungumza wao kwa mambo yaliyofanya nini?
yaliyotukia.
Yaliyofanya nini? Yaliyotukia.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana Mungu wasimtambue.
Wakawa katika kuulizana na
Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, macho yakafumbwa wasimtambue.
wasimtambue. Ya macho yakafumbwa wasimtambue.
Akawaambia, maneno gani haya yanayosemezana hivi mnapotembea?
Akawaambia, asema ni maneno gani ambayo mnasemezana nyinyi mnako wakati mnaendelea kutembea? Akawauliza swali kwamba ni maneno gani?
Wakamwambia, mambo ya Yesu Mnazareti, alikuwa mtu nabii
Wakamwambia, asema mambo ya Yesu Nazareti, mtu aliyekuwa mnabii. Unaona maneno aliyokuwa anasema?
mwenye uwezo wa kutenda na kunena mbele ya Mungu na watu wote.
Mwenye uwezo wa kutenda na kunena mbele za Mungu na mbele ya watu wote.
Tena jinsi wakuu na makuhani wakubwa wetu walivyomtii katika hukumu na ya kufa wakamsulubisha.
Kwa hiyo alikuwa anazungumza, anasema Bwana, jinsi watu walivyomsulubisha, jinsi walivyomtendea namna hiyo.
Nasi tulikuwa nikitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli.
Tulikuwa tunatumainia yeye atawakomboa Israeli.
Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu alipotendeka mambo yale. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake, wakaja kusema kwamba wametoweka, na malaika walisema kwamba yu hai.
Wakamkosa.
Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akamwambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, hamkupasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Amina. Unaona sasa naye Yesu ameingilia stori, naye anaanza kuchomeka hapo kwake. Anaanza kuchomeka. Kwa hiyo mtu akiwa anakuongelea wewe, anakuongelea nini? Wewe. Na wewe ukiambatana naye ni rahisi sana na wewe kuingiza kitu kwa sababu mko pamoja, mko nini? Ndio maana neno la Mungu linasema watu wawili waweza wakaenda njia moja wasipo kwenda.
Pamoja na
Sisi ili hapa twende pamoja ili tufanye mambo makubwa, lazima tufanye nini? Tupatane, tunie mamoja. Tukinia pamoja tunaongea lugha moja, tunamtangaza shetani kwa pamoja na tunafanikiwa haraka sana. Kwa hiyo ukiendelea utaona kwamba Yesu akaendelea naye kusema naye, mwishoni maongezi yakanoga mpaka wakamkaribisha kwao. Walipomkaribisha pale, wakati wa kumega ule mkate, ndipo wale watu wanafumbua macho, wanafumbua macho, wanasema ah, kumbe ni Yesu. Na ghafla ile na akatoweka sasa, akawacha pale.
Bwana Yesu apewe. Bwana Yesu apewe. Kitu kingine tena ndani kuonyesha kwamba kuna watu wawili walikuwa watu, yaani watu wanne walikuwa wakoma. Watu wangapi? Wanne tena walikuwa wakoma. Wale watu wanne wakasemezana, walikuwa wamekaa kama hivyo, wakasema sasa jamani, tukikaa hapa tutakufa. Tukienda mjini kuna nani, kuna njaa. Wakasema hivi sasa tufanyeje? Twende tulifuatie jeshi. Tulifuatie nini? Kwa hiyo wale watu, ule muunganiko ule mmoja ule, waliponyanyuka tu tayari nguvu ya Mungu ikaambatana nao. Mwishoni vile vishindo miguu yao ile ikageuka ikawa ni miendo ya farasi. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ni vizuri sana kama watu tukiwa pamoja, watu tukania pamoja. Watu tumekutana hapa tu kwa ajili tu, tumekusanyika hapa kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili ya Godfrey, sio kwa ajili ya Paulina, sio kwa ajili ya, tumekusanyika kwa ajili ya Kristo. Sasa kama tumekusanyika kwa ajili ya Kristo, basi lazima wote tunene habari ya Kristo. Tukinena habari ya Kristo, nataka nikwambie kwamba tutafanya mapinduzi Murieti, tutafanya mapinduzi hapa Migungani, tutafanya mapinduzi kona zote, maana habari njema ya ufalme inaongelewa. Na nakwambia kuna faida kubwa sana ukimwongelea Yesu. Nataka nikwambia kwamba Yesu anavuta watu waje kwako. Yesu anavuta baraka. Yesu anavuta mambo mema yanaanza kuonekana kwenye maisha yako. Hata kama kuna jambo linakusumbua sumbua, wewe ukitoka hapa endelea kusema Yesu, wewe ni rafiki yangu. Yesu unajua utanitoa hapa. Yesu unajua utanivusha hapa. Nataka nikwambie, wakiangalia hivyo wanasema hivi bado yule jamaa bado yuko moto. Wakiangalia wanasema bado yuko moto. Wakiangalia wanasema bado yuko moto, hawatakuja. Yule jini hatakuja. Wale wachawi hawatakuja, wanasema bado pana moto pale. Lakini ukiacha tu ukaanza kupiga umbea, wanasema pamepoa, twendeni. Wakija hapo unashangaa shingo imeanza kukuuma ghafla. Imeanza kuuma nini? Wanasema mbona kama nilikuwa ni mzima ghafla. Wanasema ah, umeacha habari kumzungumzia yule bwana ambaye anakupa ulinzi, umeacha kumzungumzia. Umeacha kufanya hivi tu, yani tuchukulie mfano wewe, nani swala jambo moja. Wewe umekasirika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huyo Yesu unamtaja sana. Unalalamika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wachawi wasio kukutembelea usiku kweli? Wakakukalia kidogo. Unataka ujinga. Hebu sema Bwana Yesu. Kama hao jamaa Kleopa. Sema kama Kleopa na mwenzake waliongelea habari ya Yesu. Yesu akapanda nao. Akaenda paka kula naye chakula. Sema na mimi na mume wangu tutaongea habari ya Yesu. Na watoto wangu na mimi tutaongea habari ya Yesu. Rudia tena. Sema jisemee mwenyewe, kwani unaishi mwenyewe? Kama unaishi mwenyewe sema na majirani. Na maana nini? Sio mnagombana tu kila siku ugomvi wenyewe eti kufanya usafi chooni. Si ukafanya usafi kwani umepungukiwa kitu gani? Unaweza kugombana, unaweza kufanya. Mimi sitaki. Mimi si mkajenga nyumba za kwenu. Unaweza kugombana nyumba za watu, ni akili. Hebu sema ee Bwana Yesu, leo ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama hao watu waliongelea habari ya ufalme, na mimi leo nitaongelea, sema kwa nguvu, nitaongelea habari ya ufalme wa mbinguni. Nimepewa maagizo na Bwana Yesu mwenyewe, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe aaminiye na kubatizwa ataokoka. Piga Mungu wako baba, sema wanaokoka, wanaokoka kwa jina la Yesu Kristo. Haya, sema wanaokoka, wanaokoka kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu badilisha kinywa changu. Sema Bwana Yesu badilisha mawazo yangu. Sema Bwana Yesu badilisha haya macho. Sema badilisha haya masikio, nisione kama unavyoona, nikaanze kuona kama unavyoona wewe, nikaanze kufikiri kama unavyofikiri wewe. Mungu ulioambatana na wakoma, je, mimi hapa ni mzima kabisa, ni mzima kabisa. Sema kuanzia leo nitaambatana na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema Injili itaendelea mbele kwa jina la Yesu. Mpe Mungu wako makofi kwa jina la Yesu. Sema wanaokoka, sema wanaokoka, sema wanaokoka, sema wanamjua Mungu wangu, sema wanamjua Mungu wangu, sema wanamjua Mungu wangu, sema wanamjua Mungu wangu, sema wanamjua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana usali kanisa gani? Nasema kanisa kako hivi, yani sasa yani mwenye hata nani? Nashindwa hata kuelezea. Bwana, nasali kanisa moja inaitwa Alpha na Omega. Tuko pale Migungani pale. Bwana Mungu anatembea pale akifungua watu macho, ni watu vipofu wanafunguliwa. Hata nikikuangalia unaona una tatizo kama tembea yako kama kiuno kina shida. Ukija pale kazi yako imekwisha. Tutagonga siti bolt itanyoka, utatembea vizuri. Umemwachia kitu leo. Umemwachia. Nasali pale na yule baba fulani yule. Unaambia pale baba wako wengi kweli kweli. Wewe kusema ni babu na nini? Sijui kwa sababu nataka utumikie.
Ukizungumza sana kichwani kidogo. Unasema naona hata baba hayupo. Anarudisha. Yule baba ni mkorofi kweli, anataka kushangizia kitu. Wewe unaanza kusema, unaanza kuangalia, ukifika pale unaanza kuangalia nani mwenye mtu kichwani. Unasema ah, ni huyo alikuwa anazungumzia huyu. Wewe umempeleka na baba wengi. Kwa nini? Kwa nini? Jamani, kuna baba hapa ni wachache. Bwana sio sana. Pengine kwa kusema tunafanikiwa. Sasa tukasema nakataa kulishwa matango mwitu. Sema nakataa kulishwa matango mwitu.
Nakataa kulishwa matango mwitu.
Hapa tunakulisha matango safi. Ukienda huko unakula matango mwitu, hasara inakuwa kwako mwenyewe. Bwana Yesu sana. Yaani wewe hapo ujijue kabisa kwamba, yaani wewe ujijue kabisa kwamba Yesu anashughulika na maisha yako, anashughulika. Kwa hiyo hakikisha kabisa, ndio maana hata Yesu alipokuwa anawaambia pale, akamwambia kwa akasema jililieni nyie wenyewe. Yaani kila mmoja jililie nini mwenyewe na uzao wako. Hajakwambia mlilie fulani kwanza alafu unajua jililie. Kwa hiyo hakikisha wewe kwanza na nyumba yako mnakwenda mbinguni. Hilo ni jambo la msingi. Alafu ndio wavute na wengine na wenyewe waende wapi? Kama wewe bado hujakamilisha kwenye hilo jambo, usihangaike kusema watu, usihangaike kuhangaika watu nakwambia siku hizi hamna kuokoka. Kama hamna kuokoka ni shauri yako, lakini tuko tuliokoka na tunakwenda mbinguni. Na tunamsubiria Yesu, yani tunamsubiria Yesu yani kwa kishindo kweli kweli. Yaani kwamba haje muda wote twende kule kwenye ule mji ambao alikuwa anaenda kujenga. Na mimi na imani kabisa kwamba katika yani maeneo yale kwamba mimi amenitengenezea sehemu special.
Amina.
Kila mmoja ni mmoja na jinsi anavyoamini. Kila mmoja na jinsi anavyoamini.
Navyoamini.
Sio mimi sija nani kama na wewe ni kila mmoja na mtazamo wako. Na mtazamo nini?
Wa kwake.
Na mtazamo nini? Sema kwa nini makao. Umeenda kwa nini? Unafikiri sehemu zote zitafanana? Zitafanana. Kama hapa duniani kuna nani, kuna second, sio kuna VIP, sio kuna nini, kuna nini, ndivyo na hapa kuna mbinguni nini? Akasema wale watakayeshinda, akasema hivi atawakaribisha mkono wa kiume nani? Akasema watakaa karibu. Hapo akasema kuna wengine watapata taji. Watapata nini? Watapata nini?
Taji.
Watapata nini?
Taji.
Kuna wengine hawatapata taji. Sasa ni wewe mwenyewe lazima mwenyewe ujiweke kwamba uko kwenye taji au uko. Na sababu gani ambayo itamshawishi ili wewe uwe na taji? Ni akili ya kwako. Ni akili ya Ni utendaji wako.
Ya kwangu.
Kama mwenzako ametoa boti, Yesu miaka 3.5 anaitumia. Anafanya nini? Wewe umetoa nini? Toka umeokoka hata mtu mmoja kumleta kwa Yesu je mlete. Una hasara? Una nini? Ila uliowatoa kwa Yesu ndio wengi kweli kweli. Ni mjumbe wa Mungu, ni mjumbe wa shetani. Wale watu wakahesabiwa wakawa na hatia kwa sababu walileta maneno ya kuwavunja moyo watu. Wewe mara ngapi unavunja moyo watu? Sema nakataa hiyo laana ya kuvunja moyo watu mimi. Sema naikataa. Sema naikataa. Sema naikataa. Sema naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine shetani atakuletea ujue matatizo ya mtu ili umuue yule mtu alafu akutoe kwa Mungu kiurahisi. Shetani atakuletea ujue matatizo ya mtu fulani alafu umuue yule mtu. Ukishamuua yule mtu kwa sababu umejua na matatizo. Labda amekueleza bwana, mimi bwana na matatizo bwana, yule bwana tunakusana na mume wangu kwa sababu labda ninakojoa kitandani, nakojoa. Maana ile ni siri yako, amekwambia wewe. Wewe unaenda kumwambia mama fulani. Kumwambia mama fulani, yule mama fulani mama Kapesa. Yule mama Kapesa anaenda kwa mama Joni. Akitoka kwa mama Joni anaenda kwa mama Kapeni. Akitoka kwa mama Kapeni kwa mama Kajaja. Wakienda mama Kachenga. Mama Kachenga amempasi amekajota amempasia yule. Sasa yeye anaangalia kwamba alimwambia Kapeni, alimwambia nini? Sasa anavunjika moyo sasa, kama Kapeni kweli niwaambia yeye anisaidie, alafu ndo amenifanyia hivi. Hujamuua yule? Ah, hujamuua. Ndio alikuja mama mmoja akasema hivi kwamba mimi nimevunjika moyo kabisa, nimeshindwa hata kwenda kanisani, kule kanisani wamenisema, nikasema nataka nihamie, nataka nihamie hapa, nataka nihamie nini? Nataka nihamie hapa. Nikamwambia bwana, kwa kweli, nikamwambia pole kwanza, nikampa pole. Nikampa nini? Pole. Nikamwambia karibu kuhamia hapa, ila na sisi sio wazuri sana, sio? Nikamtahadharisha. Sio ile sio kamilika moyo tena, kwa sababu sio kusema kamsema huko. Ikafanya jamani, hivi twende kwa haki kabisa. Tunasema watu au tuseme watu? Sema. Sasa ndio ni tatizo. Nisipomtahadharisha. Bwana sio sana. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba shetani anaweza kumtumia mtu wa aina yoyote mradi maziwa yamekuwa.
Hadi maziwa yafanye? Maziwa yafanye? Maziwa yakishakuwa sisi yanatua. Sasa yule wewe kwa kumsema vile mtu yule akaacha wokovu, wewe una haki au una hatia? Kwa hiyo ni hatari sana kunena maneno ya kuvunja nini? Moyo. Ukiwa na mtu mwingine kama una tatizo labda la friji aliganishi, mwambie sasa bwana usiniambie tu bwana, achia, usiniambie bwana, usiniambie, usije ukaniingiza kwenye bala, usinisimulie bwana, usifanye. Usifanye. Maana yake kusimulia utaingia kwenye mtego, utaingia kwenye nini? Ukitoka tu hapo lazima utaenda kuambia watu wawili watatu. Na wakati mwingine wewe utajua kwamba yanaweza yakazunguka yakarudi kule. Yakisharudi kule unakuta mtu hajamwambia mtu mwingine, amemwambia ni wewe tu. Na akiangalia namna hiyo ikabidi aanze kuja kudili na wewe. Akija kukusemesha wewe utasema, nilikuwa nimemshirikisha tu mama ili tuombe. Sasa kama alikuwa ndio umalize yote. Nilikuwa nataka tu muombe ndio umalize yote. Bwana sasa. Kama Yesu alikuwa anajua lakini anaongea kwa mafumbo. Kama Yesu alikuwa anajua, alikuwa anaongea kwa mifano, lakini ni mfano ambao uko hai, lakini anauongelea, anaufanya kama mfano. Kwa hiyo hata mtu akisikia sema hivi, hivi naye anatiwa moyo anasema hivi, kumbe kuna mtu mwingine kumbe alikuwa kama mimi lakini alitoka. Lakini kumbe ni wewe mwenyewe. Ila naye anaposikia sema alikuwa kama mimi, alikuwa huyu alikuwa kama ila ni yeye. Sema, Bwana Yesu, leo hii, leo hii Bwana Yesu anatusaidia, tunapata kazi na tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema Bwana Yesu, wakoma wanne walifukuza jeshi la Washamu. Mimi na nyumba yangu tuko sita, tushindwe. Sema wanakimbia kwa jina la Yesu. Sema hatua zetu, sema zinatikisa kwa jina la Yesu. Sema zinatikisa kwa jina la Yesu. Sema zinatikisa kwa jina.